Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani hapa naongelea Instagram, TikTok, Threads, Facebook, kote unaweza kunipata kama bin_Yusuf23, lakini hiyo ni backup account yangu, official account. Unaweza ukanipata kama Aisanofa_23 kote huko unaweza ukanipata kwa design hiyo. Sasa bwana, hapa nimekuja kukuletea ripoti ambayo walio wengi wamefurahishwa sana na maendeleo ya DJ Mushizo. Sasa kabla ya kuendelea na Mushizo, jambo ambalo nilikuwa naomba nikushauri usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mjini hapa hapa ndani ya TNC katika kipindi chako pendwa cha Trending Biz. Lakini pia kuna masuala mbalimbali kama the comment section, kama exclusive interview ambazo zitakuwa zinaruka hapa, utakuwa unajipatia wewe wa kwanza kabla ya wengine wote ambao hawaja subscribe. Sasa jambo liko hivi, ni wazi kuwa baadhi ya mashabiki wa msanii wa muziki wa Singeli DJ Mushizo wamepata faraja baada ya mkali huyo kurudi uraiani. Yani DJ Mushizo baada ya kupata ile ajali amefanikiwa kurudi uraiani baada ya kulazwa hospitalini kwa zaidi ya miezi kadhaa. Ikiwa ni tangu alipopata ajali ya moto ambapo ilikuwa mnamo June 12, 2025 wakati akiwa nyumbani kwake Tabata, Dar es Salaam. Sasa bwana Mushizo ambaye alilazwa katika hospitali ya Amana amesema licha ya kupata ajali hiyo kuna mambo mengi ya baraka yamefunguka kwa upande wake. Yani kama ajali, unajua Mwenyezi Mungu siku zote hakupi kitu ambacho hauwezi kupambana nacho. Siku zote Mwenyezi Mungu akiwa anakupitisha kwenye magumu, anajua kwamba anakutengeneza, anajua kwamba unaweza na unaweza kufanikiwa. Sasa ajali kuja kwa Mushizo, walio wengi walikuwa wanamuonea huruma, lakini ajali ile imekuja na manufaa yake. Unajua siku zote katika kitu kinacholeta hasara, siku zote kinaleta na manufaa. Sasa aliweza kuongea na kusema kwamba ajali ile imetokea kwa mapenzi ya Mungu, lakini pia baraka zimekuwa nyingi, hakuna mabadiliko mabaya, kila kitu kipo sawa. Hii ajali kwangu mimi haijanirudisha nyuma, naona kama imenipa nguvu ya kuendelea mbele zaidi. Lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba mimi niko sawa, Mungu mwema, nina makovu tu madogo madogo ndio naendelea nayo na dawa ndogo ndogo, lakini nadhani mashabiki wangu watoe hofu, kwani wanaona hata ninavyo promote kazi zangu kwenye mitandao. Hata hivyo Mushizo hajarudi mikono mitupu kwa mashabiki wake, kwani ameachia wimbo wake kwanza tangu atoke hospitalini uitwao Staki Mazoea, akiwashirikisha Dogo Malo, Kusa na Country Wizzy. Lakini pia akasema mwenyewe kupitia project hiyo ambayo ameifanya na Kusa, Country Wizzy na Dogo Malo, amesema kwamba project ilikuwepo lakini ilikuwa bado haijatimia. Kwa hiyo nilivyopona nikakamilisha baadhi ya verse, mastering na video. Mwanzo niliowashirikisha hawakuwepo kwenye wimbo, lakini nilivyopata nafuu niliwatumia tukamaliza jambo. Hivyo yani kwamba ngoma mwanzo ilikuwepo lakini ilikuwa haina Kusa, haina Dogo Malo, haina Country Wizzy, lakini baadaye after that, baada ya kurudi zake mjini, baada ya kurudi mtaani, tangu alivyotoka hospitalini akaamua kuwatumia wale ambao walikuwa na plan kuweza kuwashirikisha katika ngoma hizo, na baadaye wakatia verse na matokeo yake ndo ngoma kibao. Ameamua kuja, amerudi mtaani, lakini amerudi na kibao chake kipya. We know that DJ Mushizo anaendelea kurecover vizuri, anaendelea kuwa fresh na ndo tabasamu la walio wengi, la Watanzania wengi, kwa sababu walio wengi baada ya kupata ajali waliingiwa na hofu kubwa, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanaofanya vizuri sana katika muziki, hasa hasa kwenye upande wa Singeli. Ulikuwa nami bin_Yusuf23, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni, lakini exclusive pamoja na the comment section ambayo inapitia masuala mazima ya kimtaani, wanaulizwa watu wasanii the way walivyo na ma comment mbalimbali yanakuwa yanatoka kwa mfumo wa video. See you until the next time.